Tunapozunguka kwenye mikoa yote, mifano yetu yote tunayoitoa tunaitolea Njombe. Kama mmewahi kunifuatilia kwenye hizi kampeni, nawaambia kuna kitu cha kujifunza Njombe, kwa sababu Njombe ni sehemu ya Tanzania, wana wananchi ambao ni wa Tanzania, lakini Njombe wamefanikiwa. Leo tunapozungumza mwaka wa tatu, Njombe wanachukua tuzo zaidi ya 9 katika tuzo 11. Kwa hiyo ukiniangalia hata nimerelax, nimekuja Njombe kwa ajili ya kuwapongeza. Yaani hakuna kilichonifanya Njombe kitu kipi ambacho nitakuja kuwaeleza au tunakuja sehemu kukumbushana. Kama nilivyotolea mifano na kutangaza brandi za soda na vitu vingine, unakuta brandi kubwa lakini bado zinaendelea kufanya matangazo. Kuwakumbusha tu ili wasiweze kubaki nyuma, kuwakumbusha tu ili waendelee kufanya kweli, kwa sababu moja ya mikoa iliyofanya kweli ni Njombe. Moja ya mikoa katika afua zetu zote 9 ni Njombe, wamefanya kweli. Kuna changamoto kidogo tu pale kwenye swala zima la lishe, lakini kama ambavyo umemsikia mkuu wa mkoa, mpaka wamekuwa na mpango maalum wameweka kwenye maandishi katika utekelezaji juu ya lishe. Kwa hiyo sio watu ambao wanaongea tu, wanaongea na wanatenda. Njombe wamefanya kweli. Kwa hiyo niko Njombe kama mkoa ambao niliwahi kuja kufanya kampeni miaka ya nyuma 2012 nilikuwa hapa tukafanya kampeni sana hapa, lakini leo Njombe kijiji bora kimetoka Njombe. Sijui wanasema tuzo zote zile zimetoka Njombe hapa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, niko Njombe kwa ajili ya kuwapongeza na kuchukua uzoefu walionao, twende tukashare na watu wengine ambao hawajafanya kweli.
Kampeni yetu tunasema fanya kweli. Kwa nini tunasema fanya kweli? Tunasema fanya kweli kwa sababu hivi vitu tunavyovizungumza katika afua zote ni vitu ambavyo watu wanavifahamu, lakini hawavizingatii kwa sababu ya mazoea tu ya kila siku ya maisha. Watu wanajua mazoezi ni muhimu, wanajua kuwa na choo ni muhimu, lakini hawafanyi kweli. Kwa hiyo tunataka watu wafanye kweli. Ndio maana hasa ya hii kusema fanya kweli usibaki nyuma. Watu wote tunataka kufanya kweli. Na tumefika Njombe katika swala la vyoo, swala la kunawa mikono, hata kwenye swala la vyoo na usafi wa mazingira, tumekuta Njombe tayari wamefanya kweli ukilinganisha na mikoa ambayo tumejaribu wakati tunafanya tafiti ya kujiandaa na hii kampeni. Tumekuja Njombe ni kama sasa Njombe ni kama kazi inaanza kuwa sasa ndogo. Maana yake kama tumesikia takwimu zilizotamkwa hapa, karibia 86% tayari wana vyoo bora. Naona. Kwa hiyo tunafurahi kuwepo katika mkoa ambao mazingira, hata ukiwa tu Njombe pale, katika sehemu zote ambazo tumezunguka, mazingira ni safi, vyoo vipo. Kwa hiyo katika mkoa ambao umeshafanya kweli ni Njombe. Kwa tunatafuta tu ile asilimia ndogo ambayo wamebaki bado hawajafanya kweli, ili nao waungane na wale wengi ambao wamefanya kweli.
Mwaka jana tulipokea bilioni 1 na milioni 5. Mwaka huu wakati tunakaribia kufunga mwaka wa fedha tumepokea bilioni 1 na milioni 57. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuanza kuainisha yale maeneo ambayo hayajafanyiwa kazi. Kwa mfano, tuna stendi yetu ile pale. Ile stendi inaonekana ina choo, si ndio? Lakini unaweza ukaenda vijijini huko kuna stendi ambazo hazina vyoo. Ukisema choo sio kile kuwa na matundu tu na watu wanaingia wanatoka. Kuna standard, kuna maji, maji lazima yawe muda wote. Vyoo vile kwa jinsia, wanaume, wanawake. Lazima tujenge makundi mengine ambayo walemavu. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu vya namna hiyo. Lakini vyombo vya kufanyia usafi na vitu vingine. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tumejipanga kwa fedha hii sasa hivi tumekuwa tukifanya kwenye maeneo ya vituo vya kutolea huduma, lakini maeneo ya stendi na maeneo mengine ya public. Sasa kwenye uhakiki zile fedha unapopewa unafanya, alafu wakija kufanya assessment wanakulipa pesa nyingine. Sasa kwa zile ambazo sisi tuanza kufanya wenyewe kabla hawajaanza kuleta fedha, na ndio haya mashindano tulikuwa tunafanya assessment tukashinda nafasi tisa, maana tulikuwa tumeshashinda shilingi bilioni 5.7. Sasa kwa zile bilioni 5, maana kwa mfano halmashauri ya Njombe DC, sijui kama nyinyi mnapita kwa vile vikao vya mabaraza, mapato yao ni bilioni 2 nadhani na kitu, lakini kwenye hii afua tu ya usafi wa mazingira wameshinda bilioni 3.2. Sasa maana yake eneo hilo moja wamevuna hela nyingi kushinda mapato ya halmashauri. Kwa hiyo kama maana yake kama watu wangekuwa wanafanya hili swala, ni fursa pia ya kupata kipato. Kwa ndio maana unakuta kwa mfano kama Njombe DC, mwenyekiti wa halmashauri ndiye anasimamia na kuhamasisha. Kwa hiyo sisi tumeona Namna ya kujipanga pia ni kuwatumia viongozi wa kisiasa kusimamia eneo hilo. Yaani akisimama pale mwenyekiti wa halmashauri akasema, mtu wa chama akasema, sasa si maanake diwani kasema, diwani ndio kiongozi wetu, maanake ni rahisi hili swala kufanyika. Inawezekana mimi nikaja kukusanya watu ikashindikana, lakini diwani wetu amesema leo kuna kikao, nataka kuongea na sisi, na hiyo ikawa ni ajenda moja kwa kikao, maanake hii inaweza ikawa ni.